Ya, tumekuwa na tukio maalum ya kutambulisha Alliance Day ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 7 pale Mwanza katika uwanja wa Nyamagana, ambapo itakutanisha wachezaji wote ambao wamepita Alliance, wachezaji wote ambao walipita kwenye academy ile na wameshakubali kushiriki kwenye tukio. Mimi kama mratibu na msemaji wa Alliance Day ni kwamba timu hii combine ya waliocheza Alliance watacheza na combine ya wachezaji wanaocheza Premier, Simba na Yanga na wachezaji wengine wenye majina makubwa ambao tayari wamethibitisha kushiriki katika tukio hilo. Lengo kubwa la Alliance Day ni kuifanya Alliance kurudi kwenye peak kama ilivyokuwa. Watu wengi wamekuwa wakidhani Alliance imepotea baada ya kifo cha Mzee Bwire, lakini sisi kama wadau na tunaona mchango mkubwa na tunatambua mchango mkubwa wa Alliance kwenye mpira wa Tanzania. Tumeona Alliance inatakiwa endelee kufanya matukio, lakini lengo lingine pia ni kama kufanya charity, kuhakikisha kwamba tunarejesha pia kwa jamii, lakini kubwa pia ni kufanya Alliance irudi kwenye peak na kurudi Premier kwa sababu inacheza First League hivi sasa. Kwa hiyo wachezaji wameendelea kufanya mazoezi, kuna timu ipo na wachezaji kwa maana talented players wanarudi pale. Kwa hiyo lengo la day kwa maana ya Alliance Day ni kukutanisha Watanzania ambao walipita pale na wanamichezo wote wana Mwanza kwa ujumla na nchi nzima, kwa wale ambao watapata fursa ya kuja. Kwa hiyo hilo ndio lengo mama ya kuandaa mashindano na ni tukio kubwa kwa maana ya event ya Alliance Day.
Sawa, tumeona pia kuna wachezaji wengi ambao wametoka Alliance Academy wamefanikiwa kupata mpaka nafasi za kucheza nchi za kigeni, kwa maana kimataifa zaidi, na wengine wanapata nafasi pia kuitumikia timu kubwa Simba, Yanga, timu ya taifa. Kwa upande wako una wito gani kwa wanamwanza, lakini pia mashabiki na wadau wa Alliance Academy?
No, kubwa ni kwamba wadau waendelee kuisupport Alliance, lakini pia hawa wachezaji, mfano kama umewataja, kuna wachezaji wengi wamecheza Simba na Yanga, wamecheza kwenye kila timu sasa hivi. Huwezi kwenda kwenye timu ya Premier ama timu ya Championship usikutane na mchezaji ambaye amepita Alliance. Aidha wengine hawana majina, lakini wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri, kina Hans Masud, wakina Mbundo wamepita, wakina Balama Mapinduzi, wakina Kelvin wamecheza kote. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao kumbe walizalishwa pale na wanafanya vizuri. Kwa hiyo wito wangu kubwa ni wadau kuwapeleka watoto Alliance kwa sababu ni eneo sahihi. Kwa mtoto kama ana kipaji atafika mbali pale. Lakini jambo kubwa ni kuwaunga mkono hawa vijana ambao walipita pale, ambao leo wana lengo la kukutana kwa mara nyingine. Ni sawa sana wanafunzi waliosoma pamoja miaka mingi leo wakutane kwa pamoja, haiwezi kuwa jambo jepesi. Wengine wameshaendelea na maisha yao. Kuna mtu angeona no, siwezi kurudi kucheza tamasha, mimi nishatoka Alliance, nipo Simba, nipo Yanga, lakini wanawaza kukutana. Kwa hiyo ni kuwaunga mkono kwenye wazo hili ambao wamekuja nalo kwamba wakutane, wacheze, wafurahie, kitakachopatikana kwenye kiingilio cha 2000, 1000 basi kirejeshwe kwa jamii. Watakuwa wamegusa sehemu ya maisha ya wanamwanza na maeneo mengine na watoto ambao wanahitaji kwenye jamii.
Sawa, pamoja na hivyo tumeona pia tamasha, tunaweza tukasema kwamba tamasha la Samatta na Alikiba ndio chachu ya matamasha kama haya kufanyika yenye lengo la kurudisha kwa jamii. Pengine wito wako sasa kwa wale wote ambao wanashiriki kwenye shughuli kama hizi unawaambia nini?
No, waendelee kufanya kwa ukubwa, lakini wasisahau kuendelea kugusa jamii. Mfano hapa Tanzania Yanga ni klabu ambayo ukiangalia kwenye matukio mengi wanakwenda wanagusa jamii. Ni jambo kubwa sana kwa sababu watu wenye uhitaji ni wengi na si kila mtu ana uwezo wa kujimudu. Kwa hiyo wanaoandaa matamasha na sisi kama leo tunakuja na Alliance Day na wengine Mwamnyeto Foundation na kadhalika, waendelee kuwa na percent ambayo inarudi moja kwa moja kwa jamii. Unapata thawabu na unapata baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata mambo yako yananyooka kwa sababu tayari unarudi kugusa jamii. Kwa kwangu mimi ndio wito wangu hasa kwa haya matukio ya kimichezo ambayo hukutanisha wanajamii wasifurahie kucheza. Baada ya pale watu waweze kuona matokeo ya kile kilichoandaliwa.